Na mtazamaji, ni hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Watu kadhaa wakiwemo wanahabari wamejeruhiwa kwenye msafara wa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua aliporejea nchini kutoka ziara yake nchini Marekani. Magenge yanasemekana kuvamia msafara huo na kuanza kuibia wafuasi wa Gachagua huku akiwapiga kwa mawe kuzuia msafara huo kuelekea katikati mwa jiji la Nairobi. Viongozi kwenye msafara huo nao wamedai kwamba magenge hayo ya vijana yalitumwa na serikali, wakikashifu yalivyofanyika. Daniel Kariuki alikuwa kwenye vurugu hizo na anaarifu zaidi kuhusiana na kurejea kwa magenge ya kisiasa nchini.
Ilikuwa ni mguu niponye kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa. Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua alikuwa ametua nchini baada ya ziara yake ya zaidi ya siku 43 Marekani. Magenge ya vijana wasiojulikana yakivamia msafara wa Gachagua uliokuwa ukitoka katika uwanja wa ndege wa JKIA. Magenge haya yakirusha mawe kila mahali, na kwenye nipe nikupe hii watu kadhaa wakijeruhiwa. Wanahabari wa kampuni ya Standard wakijeruhiwa na gari lao kuvunjavunjwa. Mpiga picha wa runinga ya Citizen Willy Ogunga akijeruhiwa pia. Baadhi ya wafuasi wa Gachagua pia waliporwa na kupoteza mali yao kwenye vurugu hizi. Baadhi ya vijana kama hawa
Nataka tupige mbio.
walionekana kana kwamba kumvamia mwendesha bodaboda huyu. Hata hivyo, msafara huo ulipenyeza. Wakiwahutubia wafuasi wao, viongozi wanaounga mkono Rigathi Gachagua wamedai kuwa magenge haya yalikuwa yametumwa na serikali na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Nairobi.
Wamechukua goons wakiongozwa na Sakaja na Aladwa na hawa vijana wa Nairobi. Sisi tunataka tuwaambie Sakaja na Aladwa hawatatuzoea.
Ikiwa tuko Kenya uhuru na tunakimbizwa ni kama sisi ni majangili, hii ni aibu kubwa, na mimi nataka kutoa onyo kali kwa gavana wa Nairobi. Wewe Gavana Sakaja, hii tabia ni tabia ya watoto.
Rais yeye anatuma goons alafu anashika vijana ambao hawajafanya makosa.
Kurejea huku kwa magenge haya kukikashifiwa, ambapo si mara ya kwanza Gachagua amejipata kwenye hali hii na magenge pia kuonekana wakati wa maandamano hapa nchini. Katika maeneo ambapo magenge haya yaliwashambulia viongozi, polisi hawakuonekana, ingawa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alidai usalama ulikuwa umeimarishwa.
The National Police Service is always alert to ensure that they protect our critical installation.
Je, serikali ilijua kuhusiana na magenge haya? Daniel Kariuki, KTN.
Naam, tukisalia